Hapa tuko katika wilaya ya Mtwara, eneo la Kitere, na ukiangalia hapa unaweza kudhani tuko kwenye shamba tu la kawaida kawaida, lakini hivi majuzi tulisikia serikali ikiwa inasema njia mojawapo kutatua changamoto ya shortage, upungufu wa sukari nchini, ni kuanzishwa viwanda vingine vya sukari hapa nchini ambavyo pia vitakuwa vinasaidiana na viwanda vilivyopo katika utoaji ama usambazaji ama uchakataji wa sukari hapa nchini.
Kabisa kabisa.
Na hapa tulipo ni kiwanda kinachotegemewa kujengwa kinaitwa SJ Sugar Company
Maeneo la Kitele,
kusini mwa Tanzania, Mtwara.
Mtwara. Unajua Samu, umeongea vizuri sana kwamba ule mjadala uliokuwepo kwamba tuna viwanda ambavyo vina majina makubwa. Vipo Mtibwa, sio Kagera Sugar, sio Kilombero, sio wapi, lakini bado tunaona kwamba tuna uhitaji mkubwa wa sukari. Lakini unapozungumzia issue nzima ya kuwa na kiwanda cha sukari Mtwara, hii ni habari mpya. Hii ni habari mpya kwa sababu watu huku Mtwara, unapozungumzia Mtwara unazungumzia korosho, unazungumzia na bandari ya Mtwara. Hiyo ndivyo vitu vikubwa katika picha pana ya kiuchumi. Lakini unapozungumzia ishu ya kuwa na kiwanda cha sukari Mtwara, ni fursa nyingine ambayo inakwenda kufungua mkoa wa Mtwara. Mbali ya kupunguza scarcity au upungufu wa sukari tuliokuwa nao, lakini tayari inakwenda kutoa nafasi nyingine ya kufungua korido ya Mtwara katika masuala kadha wa kadha. Lakini kikubwa ni swala la uchumi, kwa sababu uelewe kwamba kupatikana kwa sukari ni issue tu ambayo ipo, lakini pembeni ya sukari kuna issue kubwa sana ya tatizo la ajira. Kwa maana hiyo ni kwamba kuwepo kwa kiwanda hichi au kiwanda hiki katika siku chache zijazo, kwa uwekezaji huu ambao tunaushuhudia hivi sasa, kama ambavyo unaona mtazamaji, itakuwa inatengeneza nafasi nyingine kubwa sana ya kuweka ramani ya Mtwara kiulimwengu, si Kiafrika tu, lakini Tanzania kiulimwengu zaidi.
Uwekezaji wa kinamna hiyo wa kimkakati ndio unaoleta tija ya uwekezaji katika bandari tuliokuwa nayo, kwa sababu fikiria, unapokuwa na kiwanda kikubwa namna la sukari likawa linapeleka pengine sukari nchi jirani na kwingine, lakini usambazaji rahisi tunasemaga ni kwa njia ya maji. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukamilishwaji wa kiwanda hiki utakuwa umetengenezwa katika ubora uliotukuka. Na mikakati SJ kwa wao wanasema sukari kuja kuchakatwa unaanza na miwa kupandwa.
Mbegu
Unaendelea hapa. Na hapa tulipo unaona kule ule mlima ule hadi nyuma yake kule ni eneo bado la uwekezaji la shamba.
la shamba
Ekari 600 ziko hapa zimelala kwa ajili ya uwekezaji ambao umetukuka kiasi kikubwa namna hii katika kusini mwa Tanzania. Hapa tuliongelea ni uwekezaji wa kiwanda cha sukari, sio korosho.
Yaani unajua ndio maana nikazungumza kwamba sukari alafu Mtwara, unajua ni jambo geni, ni jambo jipya sana, lakini hii yote inaonyesha ni namna gani ambavyo pengine tulikuwa tumekariri sana katika masuala ya uwekezaji. Na hii tupongeze uongozi wa mkoa wa Mtwara pamoja na wafanyabiashara wa Mtwara, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba huu ni uwekezaji ambao umevutwa kutoka nje. Hata kama kuna mzawa ni kwamba ametumia juhudi zake kubwa sana kuwaita wawekezaji kutoka nje na kwa jamani, njooni sasa hata ukanda wetu. 1 2 3 inawezekana. Nafikiri wakati wanafikiria kuweka kiwanda cha miwa hapa, kitu cha kwanza kilichotangulia ilikuwa ni utafiti kwamba kama tunaleta miwa ardhi inakubali, lakini wataalamu wamesema kwamba ardhi inakubali, na tunaambiwa kwamba kuna mmoja kati ya maprofesa ambao wamebobea katika masuala ya kilimo ambaye ameletwa hapa kwa ajili ya kuweza kushughulikia shamba hili la miwa. Sasa unapozungumzia profesa wa kilimo na ametoka nje, ni sehemu ya uwekezaji. Ina maana kwamba hata sisi wenyewe tunaweza tukachota maarifa kutoka kwake wakati process nzima ya shamba ikiandaliwa na hatimaye wakati mua unavunwa.
Twende tukutane na wenyeji wetu tujue katika hili shamba tunavyoona hivi ardhi, lini tutarajie zigo la kwanza kiwanda kinatema.
Na hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba hilo ni swali zuri au pengine ni idea nzuri ya kuipeleka mbele kwamba tunaweza tukawa tunaona shamba kubwa namna hii, lakini Wazaramu, namkumbuka rafiki yangu mmoja alishawahi kuniambia bana, Mzaramu mwenyewe mambo yao utani utani, kwamba anaweza kuwa katika nyumba moja nzuri sana lakini imezungukwa na nyasi nyingi sana, lakini akiulizwa anasema bana, nitalima tu, yani msimu ujao nitalima paka kule. Kuna kipindi fulani mkono unanyonyesha kwenye ule mlima kule, anasema yani msimu huu nitalima mpaka kule. Sasa hiyo inaitwa kilimila ndole. Yani wewe unalima kwa vidole. Yani mwakani nitalima mpaka kule, unaona kule mwisho kule. Sasa swali lako linakuja hivi kwamba tumeona kwamba nia thabiti imekwishaonekana katika hatua za awali. Lini mradi utaanza kuonekana kwa macho mbele za watu?
Twende tukajipatie story. Wazaramu wanasema mwana mulilile mkulu miago.
Na mtazamaji wa Clouds TV, kipindi cha Clouds 360, Clouds 360. Awali tulikuwa na mwenzangu Sam Sasali wakati tunaingia field, ilikuwa inamaanisha kwamba wakati tunakanyaga kwa mara ya kwanza katika shamba hili hapa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na uwekezaji mkubwa wa kilimo cha miwa, lakini ambayo inakwenda kutumika kama katika kutengeneza sukari. Na kumaanisha kwamba tulizungumzia kuhusiana na uwekezaji ambao unafanyika Mtwara. Mtu akisikia sukari au miwa Mtwara anaona ni kitu kipya kabisa, amezoea korosho na uwepo pengine wa bandari, lakini uwekezaji mkubwa wa kilimo, na hasa ukizingatia kwamba viwanda vya sukari ukiangalia ramani ya Tanzania viko katika baadhi ya maeneo ambayo yamezoeleka sana, lakini kwa mara ya kwanza ni Mtwara kinakuja kiwanda kikubwa cha sukari, yanakuja mashamba makubwa ya miwa ambayo kimsingi yatatoa fursa kwa wakazi wa Mtwara kupata ajira na hatimaye kujipatia kipato kimoja kimoja, ujumla wake na pengine taifa kwa ujumla. Hapa hii ramani ambayo unaitazama hapa, mtazamaji wa Clouds 360, ndo ramani ya mradi mzima wa hili shamba na pengine na kiwanda chenyewe kitakapokuwepo. Lakini uzuri tuko na Profesa Hural Pural huyu, yeah, yes. Huyu bana tunaambiwa ni mtaalamu sana katika sayansi ya kilimo na yeye ni engineer ambaye amebobea katika masuala haya na ndio mpaka kwenda kupelekea kuitwa profesa. Prof, can you give us, I mean, a short introduction of the project where we are standing?
Okay. This is the total project area is 5,250 acres. And this project we will target to complete in next 4 to 5 months, and it finally complete in 1 year totally.
Anasema ndani ya miezi 3 mpaka 5 hivi nafikiri uwekezaji wa hizi hekta 5,560 utakuwa tayari unakwisha onekana. Hii sehemu ambayo iko hapa mpaka sasa hivi tunaambiwa ni hekta 600 kama sikosei.
After that, I think so ki we want to some taking here another type of crops. So that type of crops, I studied soil. That soil contains atoms, and I studied also that ki if which crop is we taking, which given to benefits to our and Tanzania also. So we studied it. Sunflower oil, cooking oil is shortage here. So we are think so we taking sunflower, we having cultivation preparation also, and getting the sunflower oil, which is benefits to everyone.
Nafikiri kimsingi alichokizungumza ni kwamba kwa sababu wamekwisha fanya utafiti na kuona kwamba alizeti inakubalika katika maeneo haya sambamba na kuwepo kwa kiwanda cha sukari. Kwa ina maana hiyo moja kwa moja kutakuwa pia kuna kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti ambayo yatasaidia pia kutoa ajira, lakini pia kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi katika eneo husika na mwekezaji kwa ujumla wake na nchi kwa ujumla wake. So when do we expect to have, I mean, a visible factory of sugar?
First phase is 2500 TCD of sugar factory in first phase, and it will be run in 1 year. It means next January we have all factories here is ready, and crushing start going to start after 14 months of we are going to plant actually sugar cane at August to September 2022, and after that 14 months it takes sugar cane, and this completed 14 months, it will be next December 2023 we have sugar here.
Haya, matumaini ndio haya hapa. Wanasema kwamba kufikia mwakani mwaka 2023 kila kitu kitakuwa kinaonekana wazi kabisa. Na awali nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu ambao katika plant hii au katika plantation hii, nikawa nauliza kama mnaanza kupanda miwa kabla ya kiwanda itakuwaje? Wakasema kwamba viwanda vya sasa hivi havijengwi kizamani, unapachika pachika vyuma, unaingiza mashine na mzigo unaanza kutoka. Kwa maana hiyo ni kwamba hata kama mua wakati unakaribia kuiva au kukomaa, kiwanda kitakuwa kiko tayari. How do you assure us that this project will mature according to the experience you had somewhere in Bagamoyo?
As per our experience, I cannot say individual experience. We have an expert team, and as per our team knowledge and experience, we checked soil analysis here, and we got the forecasting data also for the climate, and we analysis on that, we can go for the sugarcane here, and because soil is also very good for the soil is very favorable for the sugarcane. But now you can see there we have a 109 acre area for the sugarcane plantation. You can say for that seed cane. Okay, this is the Seed for the sugar cane. After 8 months, this is ready for the another plantation, and after 14 months, you will get that sugar cane for the crushing. Means it will be take 26 months. You are going for the making sugar.
Anasema yeye kutokana na utaalamu aliokuwa nao na kwa jinsi ambavyo amefanya utafiti wa udongo kwamba kilichokuwa kinalimwa kule maeneo ya Mapinga, Bagamoyo na upande wa Saadani pia kule, ardhi yake haitofautiani sana na ardhi ambayo inatumika katika uwekezaji huu hapa ambao unafanyika katika kilimo cha miwa. Na pia hata hali ya hewa amezungumzia climate, kwamba hata ukiangalia Bagamoyo, ukiangalia maeneo ya Saadani, hali yake ya hewa sio tofauti sana na hali ambayo iko hapa maeneo ya Mtwara, kwa sababu kumbuka kwamba Mtwara pia bahari inapita. Kwa hiyo ina maana kwamba hali yake ya udongo na hali ya hewa kwa ujumla haviko mbali sana. Kwa hiyo kinachofanyika kokote kule, kama ni Saadani au Mapinga, basi kwa utaalamu aliokuwa nao ana uhakika kitafanyika hapa na kitakuwa kizuri sana. Anasema ndani ya miezi 26 kutakuwa kuna kitu kikubwa ambacho kinaonekana kwa kila mtu apate kuwa anapita katika maeneo haya. Let's go on.
And sunflower is our alternative crop, but this is the virgin land. Before here, people's not did the farming. That's why we have here a lot of grass. And sunflower is we are going for the as a cover crop, and because we want to reduce our weedings also, and we don't want to harm nature. So if we can use chemicalization, it will be not good for the nature and for people also.
Anasema sasa katika swali la msingi kuhusiana na alizeti, anasema kwamba walikuta eneo hili halitumiki kabisa wala halifikiriwi kulimwa alizeti, lakini kwa nature ya udongo na nature ya asili ya mimea ambayo walikuta, hawapendelei zaidi kutumia madawa au kemikali nyingi katika mbolea, kwa sababu inaweza zikaathiri uoto wa asili ambao wamekuta hapa. Na wenyewe wanazingatia zaidi, wanasema ni organic farming, yani kilimo ambacho hakiathiri sana au hakitumii sana madawa, ambao kama unavyoelewa ni kwamba masuala mengi sana ya kilimo ukiweka madawa sana yanaathiri afya za watu. Kwa hiyo wanajitahidi kwa hilo kuhakikisha kwamba wanatumia kilimo ambacho kinafanana na asilia.